Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Muda mfupi baada ya HARMONIZE kuachana Kajala, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala ameposti video kupitia ukurasa wake ambayo inanukuliwa kama majibu kwa ex wake HARMONIZE. HARMONIZE alitoa wimbo wa Dear Ex siku ya jana na wimbo mwingine uitwao Hawaniwezi, ambapo kumbe hizi ngoma zote mbili zinaonekana ni vijembe, moja kwa ex wake Kajala na nyingine kwa brothers wake kama anavyowaita Alikiba na Diamond Platnumz, ambao kwa pamoja anawaita Kigoma All Stars. HARMONIZE kwa madai ya kile alichoandika kupitia ukurasa wake, anamchana huyu Kajala, hataki kuona akiendelea kumzungumzia kwa ubaya, na endapo atakuwa anazungumza mabaya yake, walau pia haongee mazuri ambayo amewahi kumfanyia kipindi akiwa pamoja, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo alimfanyia. Sasa why kila siku anamuongelea kwa ubaya tu? Kumbuka Kajala na mwanae Paula wana kipindi pale Zamaradi TV Beyond the Gram, na hicho kipindi ni kipindi ambacho kinaruka mara kwa mara kupitia hiyo TV, na yani tuseme ni TV show. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya kipindi chao, I don't know, sijawahi kuifuatilia sana kujua kwa wiki ni mara ngapi, lakini ni kipindi ambacho Kajala na mwanae Paula wamekuwa wakizungumzia mambo mengi ambayo wamewahi kuyapitia katika maisha yao, lakini pia matukio na vituko mbalimbali, mikasa na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kama unavyojua, moja ya story kubwa ambazo zishawahi ku take lines Tanzania ni ile issue ya Kajala kuachana na HARMONIZE, lakini pia issue ya HARMONIZE kumtaka Paula kimapenzi, ambapo ndio ilikuwa sababu ya kwanza ya HARMONIZE na Kajala kuachana, alafu baadaye wakaja wakarudiana tena. Sasa endapo utataka kujua ujumbe wote wa HARMONIZE the way alivyoachana Alikiba pamoja na Kajala Frida kwa upana zaidi, bonyeza link hapo kwenye description ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenda kuitazama hiyo video ya HARMONIZE alichowachana Kajala pamoja na Diamond na Alikiba. Sasa muda mfupi tu kama dakika 30 kupita baada ya HARMONIZE kuposti hayo maneno kwenye Instagram page yake, Kajala Frida ameamua na yeye kutia hii video ikimuonesha yeye na mwanae Paula wakicheka kwelikweli. Video ambazo zinanukuliwa kama wanamjibu hivi HARMONIZE kwa kumcheka baada ya kuona kile ambacho aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye video hii ya Kajala Frida aliyoposti huko Instagram, Kajala baada ya kuposti video hiyo, naona tu juu ya video aliandika ujumbe unaosomwa, ujumbe ambao uko juu ya video unasema, nilidhani nimeyaona na kuyasikia yote, wacha nicheke mie. Kumbuka kwamba kwenye wimbo huo wa Dear Ex HARMONIZE amemchana kwelikweli Kajala. Kuna maneno mengi ambayo ameimba mle ambayo ameyapitia kipindi wakiwa pamoja na Kajala. Sasa maneno ya Kajala kwenye hii video anasema kwamba alidhani kwamba katika ule wimbo ambao HARMONIZE ametoa labda maneno yote yameisha mle kwenye wimbo ule, lakini kumbe bado mambo ni mengi sana, bado kumbe hajaona yote. Sasa sijui kwa nini anacheka Kajala na kwa kweli noma sana. Lakini hayo ndio ambayo yanaendelea huko mitandaoni, na kweli hizo ndo habari ambazo zinazidi kutrend huko, na kama ilivyo kawaida sisi tunahakikisha kwamba hupitwi na taarifa yoyote. So kutoka kwa HARMONIZE anasema Kajala aache kumuongelea kwa mabaya tu, aseme pia mazuri yake. Mbona alimpa range? Mbona alimfungulia mwanae duka na vyote alimwachia? Na mbona kuna mengine mengi ambayo aliyafanya kipindi akiwa katika mahusiano hayasemi? Why kila siku anamsema kwa mabaya tu, yale matendo mabaya aliyofanya, why ndo hayo yaonekane kila leo? Niwekee maoni yako hapo kupitia sehemu ya comment. Unadhani ni rahisi ex wako ambao mmeachana kwa utata kuendelea kukusemea mazuri uliomfanyia kipindi mkiwa kwenye mahusiano? Au ndo HARMONIZE atulie, bado hii ngoma ndo iko mwanzo? Nikombe niwekee comment yako, lakini kubwa hakikisha pia una subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.